Naiona Yanga nusu fainali.
Biko, wakati mpira unaendelea ilikuwa goal kick upande wa Yanga. Peter Shalulile akaenda kupata mpira haraka haraka akaweka akamwekea Diarra aanze. Sio kawaida kuona tukio kama hili. Mara nyingi tumezoea kuona timu ngeni ikitamani muda uende na mechi imalizike kwa sare pasipo kupoteza. Hii ilikuwa ina maana gani? Nataka kumaliza kazi hapa.
Ukiwaangalia Mamelodi wamekuwa wakishinda sana viwanja vya nje. Hii mechi yao ya sita wanacheza katika viwanja vya ugenini. Wameshinda mechi tatu, wametoa draw mbili, wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo wana ile mentality, yani kocha wao amewatengeneza wasiogope viwanja vya ugenini. Umeona namna ambavyo uwanja umekuwa full house, lakini Mamelodi wamecheza kwa confidence, wamerelax na wamepata walichokipata. Lakini naendelea kusisitiza, nina matumaini makubwa, pengine mimi ndio Mtanzania pekee mwenye matumaini makubwa kwamba Yanga anaweza kaenda nusu finali.
Ni kweli mama.
Kwa namna ambavyo mashabiki wameingia bure, ikawa kuna vurugu, una nini cha kushauri katika mpira wa Tanzania kwa
Niliongea hili, naliongea tena. Yanga waachane na mambo ya bure, waamini kwamba wao ni klabu yenye mashabiki wengi katika taifa hili. Wasiweke mambo ya bure, watakuwa wanaua watu, watakuwa wanaumiza watu, wanawapa shida watu wa usalama. Yanga waachane na masuala ya bure, waachane na biashara ya bure. Hii mechi Mamelodi hajaja Tanzania kwa miaka 20. Ilikuwa ni mechi ambayo unaweza ukaitengenezea demand kubwa, ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa Yanga alikuwa anatamani kuja kuiona. Lakini Yanga wameharibu ladha wenyewe kwa kusababisha vurugu, chaos huku nje. Sote tumeona Mamelodi wamechelewa kuingia uwanjani. Tunaonyesha kabisa bado hatuko tayari kwa matukio makubwa, na hili linaenda kutugharimu kwa vitu vidogo, kwa sababu CAF wana observe haya matukio. Je, nyinyi mnaweza kuhandle biashara kubwa? Tuliona African Football League ilikuwa ina kiingilio na mashabiki walijaa. Tumeona mechi ya jana Simba ilikuwa na kiingilio kuanzia shilingi 5,000 na mashabiki wamejaa. Yanga wanaogopa nini kwenye swala la viingilio? Waache hii biashara ya bure, watakuja kugharimu maisha ya watu wengi. Hii mechi ya tatu na zote zina madhara. Ukiangalia uwanja huu wa Mkapa, sehemu ya kuingilia mashabiki.